Unaenda kumwangalia marehemu Lukuvi, Na wakati wewe unahusika katika mauaji yake, unahusika ni wewe, ni Paul Makonda, ni Samia, ni Kikwete. Huyo Zungu anahusika. Umeendaje msibani? Ama kweli kikulacho kingoni mwako. Zungu anahusika, niwaambieni 2,000% katika mauaji ya Lukuvi. Anahusika 2,000%. Halafu kawa wa kwanza kwenda msibani. Paul Makonda ndio usiseme. Sio, mnanielewa? Huo ndio nawapa kabisa 2,000%, chukueni hilo. Na wamekataa maiti isichunguzwe. Na nyie marehemu hamna akili kweli, ndugu wa marehemu. Kwa nini mnakuwaga mna nani? Mnachaguliwa kabisa, hakuna kuchunguza mwili wa marehemu. Nasikia wakisikia unasema unataka kuchunguza yule kihelehele, wanakumaliza dakika 0 hapo hapo msibani. Yaani wanazika huyu, wewe kabla hawajamzika na wewe unaondoka. Nasikia hapo kwa Ruvu, kwa nani, kwa Lukuvi. Lukumi si Lukuvi. Atajua mwenyewe malaika zake. Kuna usalama taifa kama wote. Wale vielele. Nasikia jana alikuwa anaongea, akasalimia akasema jamani nataka tu niangalie tu kidogo. Natamani hata leo, natamani kutoka nirudi hata nyumbani sasa hivi tu niko vizuri. Makonda eti bwana bado pumzika hata siku mbili, hata leo hata kesho, kazi zipo zinafanyika tu. Makonda kuna jua unalolifanya. Wewe mwenzio unataka kurudi nyumbani. Umeshaongea na Samia, umeshaongea na nani na Kikwete. Unamdanganya kwamba kazi siku mbili tatu hizo kazi hamna shida. Mkuu kaambia maliza leo leo, haina kusubiri kesho. Atashtukia dili. Jamani, pina uana. Hehehe. Po Makonda Samia ten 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 ten. Makonda tin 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 tin. Na uyo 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 Zungu speaker tende. Wamemua Lukuvi, wamemua Lukuvi. Wamekatisha uhai gang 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 gang. Ga, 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 ga. Jamani, hehe. Ni mabamanzo, hello. Nimesikia kuna mwanakwaya mmoja amefariki tena ghafla. Mnajua kilichotokea? Kuna dada mmoja binti tu ndiye alikuwa anachipuka chipuka hivi. Mnajua kilichotokea? Sitaki kuingilia nani mambo ya nyani miti uteleza, lakini nawapa kidogo tu. Kuna mwanakwaya mmoja anapigwa miti na Kikwete. Na amekuwa anafanya hizi event sana. Anawaalika hao watu, Kikwete anampampa visenti vyake. Kikwete naye anatomba yule, japokuwa na mapunye yametepeta. Anadandia wanakwaya, hana akili nzuri. Kuna mwanakwaya mmoja anajiita nani nani huyu. Yupo kila event yake Kikwete humkosi. Na utakuta amekaa kabisa kiti cha mbele. Halafu sio Mtanzania yule maraya. Yule malaya ndo kafanya yake. Wivu kwamba Kikwete alikuwa ameanza kurusha ndoano. Kikaa hivi Kikwete anarusha ndoano, akapata habari, akasema nitamuonyesha. Yeye anataka kuchukulia danga langu. Danga lenyewe mapumba yamefinyanga mpaka niingize mkundu nani vidole na matako. Najipatia mera ya bure tu mwenzangu, hata nanyonya tu nanyonya mapunya aliyotepeta. Unacheza nini? Amemuua mwenzie kisa Kikwete. Ngoja kwanza nitafute zangu vitu vingi, msiniingize kwenye kesi zisizonihusu. Huyo mwanakwaya mwenyewe sio Mtanzania. Habari ndio hiyo. Anajifanyaje Mtanzania lakini sio Mtanzania. Mwenye mnamjua ni mwanamke ndio, of course. Aha, kisa msenge yule kamuua mwenzie. Anakuja vizuri anavocheza. Binti anakiongea akiimba, anaangalia hivyo, akiangalia hivyo, akiangalia hivyo, akija hivyo anaona danga langu limebebwa. Kai. Kamshusha mwenzie. Huo ndio ukweli kabisa usiopingika. Kitu ambacho naweza nikasema tu kwamba Wanakwaya nyie ni kuma kama kuma wengine, sio wote, japokuwa asilimia 80 90. Ndo hivyo. Sengenye. Hamna hata aibu. Mtu mwenyewe unajua anaitwa nani? Sikia mnatoa macho, nitaandika hapo jina lake chini baadaye. Unajua mimi sina jambo dogo. Sina jambo dogo, nalitaja kama yalivyo. Of course, I don't scare nobody. Hamna taibu, mnauana. Kisa eti kisa Kikwete. Na Kikwete mwenyewe habari anaijua. Yaani Tanzania kuona imekuwa kama fashion. Yaani mtu kumuoa mwenzenu wala hata habari hana. Hamna hata habari kabisa. Yaani kuona kwenu muonekana kama fashion. Kisa danga lako litabebwa. Yeye mwenyewe mwanamke mwenyewe alishagaachika. Mwanamke ndiye msema alishagaachika. Lakini sio Mtanzania 200%. Wale wakimbizi wa miaka ile. Yes. Kumanyoka, acheni kuua na kenge nyie.
Ndugu zangu, kuna kitu ambacho honest haki make sense. Na hii kitu nimeanza kukichunguza muda mrefu. Swali langu ni moja. Hivi Tanzania, media za Tanzania ni za CCM au media za Tanzania ni media za wananchi? Kwa sababu what I believe, wananchi ndio wanao zisapoti kwa 100% kwenye kuviews, kuzisikiliza, njia zote ni wananchi, sio serikali wala chama tawala. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ilitokea msiba mkubwa sana Oktoba 29 mwaka jana, lakini sikuwahi kuona media zikipaza sauti wala kukemea yale mauaji. Media zote zilikaa kimya, hakuna media hata moja ambayo ilisimama kukemea yale mauaji. Hakuna media hata moja ambayo ilisimama kuongelea serikali namna imefanya yale mauaji. Hamna media yote iliyokemea lile handaki ambalo walizikwa maelfu ya watu. Media zote zilikaa kimya zote. Sasa swali langu ni moja. Inakuwaje kila kunguni wa CCM kiongozi sijui whatever akifariki, media zote zinachukulia ule msiba kama wa taifa, media zote zinachukulia ule msiba kama ndo habari ya siku ya wiki, media zote zinachukulia Hivi vitu vina make sense kweli? Tuanze alivyofariki Ndugai ambaye alikuwa spika wa nani? Wa bunge mstaafu. Media zote za Tanzania zilihamia nyumbani kwake Dodoma. Zote. Inamaanisha hakuna taarifa yote ilikuwa inarushwa tena kipindi kile, ilikuwa ni msiba wa Ndugai, msiba wa Ndugai, msiba wa Ndugai. Akafariki yule mbunge sijui wa wapi yule, ni mbunge wa kike hivi, sijui ndo Jenista, sijui Jenista, sijui nani hivyo, ambaye ndo alikuwa anataka mwanae sijui amrisi, sijui mwanae na akapatwa na kashfa ya rushwa kwenye uchaguzi.
Yule mama na alivyofariki, media zote zilihamia nyumbani kwake. Sijui mkoa gani huko, sijui Songea kama sikosei, Songea. Wiki nzima hamna story nyingine, ilikuwa ni mara marehemu, mtoto wa marehemu, marehemu, mtoto wa marehemu, marehemu, mtoto. Yani hakuna tena chochote ambacho alikuwa anazungumzia. Haya, leo tena kaondoka Lukuvi, media zote ni Lukuvi, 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 Lukuvi. Oh, Bi Msumi kampa, akatoa salamu za pole za rambirambi Bi Msumi. Yani media, hakuna vitu vya kujenga taifa mnatakiwa kuongelea eh? Mtu kafa sikafa, kwa nini mlete taharuki mitandaoni? Media mtake kusimamisha shughuli za watu kwa lipi eh? Waliofariki Oktoba 29 ni wengi, maelfu ya watu. Mbona mlikaa kimya? Mbona mje kufanya ule msiba kama huo ndio msiba wa taifa? Mbona mje kuongelea kukemea serikali kuhusu hivyo vitu eh? Na watu maarufu na Watanzania na wao leo hii nao wamesimama kidete, msiba, msiba. Yani mna upumbavu gani eh? Mna wendazimu gani ambao unawatawala kwenye hivyo vichwa vyenu vibovu? Au ndo tuseme serikali inakuwa inawapa maelekezo vitu vya kutangaza? Au serikali inakuwa inawapa maelekezo kipi msiseme, kipi muongelee? Nini maana ya chombo cha habari? Nini maana ya mwandishi wa habari? Au waandishi wenu wa habari mnasomea au ni vitu just mnakurupuka? Kama ni vitu mnakurupuka semeni, kama vitu mnasomea semeni. Lakini mpaka hapo sioni kabisa taaluma yenu iko wapi. Haipo hata kidogo, hata kidogo. Taaluma yenu haipo anymore. Acheni kuleta taharuki, acheni kabisa.
Oya, inakuwaje? Mambo yanasemaje ndugu zangu? Naona mmeamua kukanusha kifo cha Zungu. Mmeamua kukanusha kifo cha Zungu ili sisi watu wa taarifa tuendelee kuonekana sisi ni waongo. Sawa? Sawa. Nyie kanusheni, sisi tuendelee kuwa waongo kwamba tumetangaza kifo ambacho mtu hajafa. Sawa? Sawa, wenyewe wa kweli mmeamua kuita na media kwamba Zungu anaenda kukagua maiki za bunge. Sawa? Okay, nataka niongee kitu kimoja. Tarehe 29 ndugu zetu waliuawa na utawala wa Samia Suluhu kwa kupigwa risasi, mamia kwa maelfu ya Watanzania, wakubwa kwa wadogo, wote waliuawa. Na bado drama zikaendelea. Drama bado zikaendelea. Lakini sisi kama Gen Z tuliendelea kusimama kuhamasishana kwa wingi tu kwamba tusikubali yanayoendelea kwenye nchi yetu yaendelee. Tusikubali nchi yetu iendelee kutawaliwa na hawa wauaji. Tusikubali. Nataka nizungumze kitu kimoja ndugu zanguni. Tarehe 29 tumebakiza siku chache sana. Naombeni sana kwa kila mmoja wetu atakaye kuwa na nafasi ya kuposti chochote kile kilichohusiana na tarehe 29. Kilichohusiana na tarehe 29. Kama una nafasi unaruhusiwa kuposti. Kama una nafasi unaruhusiwa kuposti. Tarehe 29 ni siku ambayo tunaomboleza. Tunaomboleza kuwapoteza ndugu zetu. Lakini wakati huo wakiwa wengine wanakula keki ya nchi na kufurahia. Wakati huo kina Mwigulu Nchemba tunaona wanaenda kuwasalimia mama zao, na wengine wakiwa wamepoteza wazazi wao, baba zao kwa kuuawa na watawala. Oya, Sauti hii taendelea kuisikia masikioni mwenu ya kuwapinga na kuwakataa kila itwapo leo mpaka mtakapokuwa mmeachia madaraka. Haturuhusu mauaji yaendelee, haturuhusu utekaji uendelee. Tutaendelea kupiga kelele ipasavyo na tutasema inavyotakiwa. Kama wote endelea kupuuza, endelea kupuuza, ila muda ni mwalimu mzuri sana. Asante.
Asante sana. Kama ulivyomsikiza Rachel Dangwa nao wanaharakati wengine wakizungumza kuhusiana na nchi ya Tanzania, wameweza kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yanafanyika pale nchini Tanzania, ambapo wameweza kugusia vitu tofauti tofauti, utekaji wa binadamu, vifo vya viongozi wa serikali na yale yote ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema watatu hawa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine na kutakia usiku mwema. Asante sana.